Baba wetu mtakatifu unayekaa juu mbinguni, muda ni huu tena ambako tunafurahi tunapokaribia. Tunafuraha tunapotamani kukusikiliza wewe. Tunafurahi tunapopokea mashauri toka neno lako. Wakati huu tena tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi. Neno lako toka Biblia liweze kutawala nia yetu kwa wakati huu. Tunakuomba katika jina la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, na kukaribisha tena kwa furaha kubwa kwa wakati huu. Naamini ya kwamba unaendelea vizuri kwa neema ya Mungu, na kukaribisha tena ili tuweze tena kufata mwelekeo ya mashauri mbalimbali ambayo tunaendelea kuyapokea katika siku hizi, katika muda huu ambao tunafikia vipindi vya mwisho wa mwaka. Leo nakualika tena tuweze kuingia pamoja nawe katika shauri lingine miongoni mwa mfululizo ya mashauri ambayo tutaweza kuitazama katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Shauri lenyewe ni lifuatalo: tunapofikia mwisho wa mwaka, fanya matengenezo. Tunapofikia mwisho wa mwaka, ndugu mpendwa, dada mpendwa, mama, baba, fanya matengenezo. Matengenezo yanahitajika. Pengine katika mwaka mzima uliweza kupoteza mwelekeo wako wa imani, uliweza kupoteza mwelekeo wako wa kuweza kumpendeza Mungu, wa kuweza kutembea sawasawa na vile Mungu alivyotarajia kwako katika mwanzo wa mwaka. Na hata kuna wengine ambao mwaka unapoanza tu wanajipatia malengo mazuri, mwenendo mzuri, wanasema katika mwaka huu natamani niweze kuwa mwaminifu katika utoaji. Katika mwaka huu natamani niweze kumheshimu mume wangu. Katika mwaka huu natamani niweze kumpenda mke wangu. Katika mwaka huu natamani niweze kuwatii wazazi. Katika mwaka huu natamani niweze kuwa mtaratibu shuleni. Katika mwaka huu, mara nyingi mwaka unapoanza, watu wengi wanajiwekea malengo mazuri kabisa, lakini kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele, ndivyo hata watu wanavyoendelea kuweza kuacha mwelekeo mzuri na kuweza kupotoka katika mwelekeo wao na kuweza hata kumwacha Mungu na kuweza kusahau hata yale ambayo waliweza kujiwekea kama kanuni bora ya maisha ya kuweza kufuatilia. Ndiyo maana wakati ambako mwaka unapomalizika, chukua nafasi na kuanza kujua na kuanza kutazama mahali pale ambako uliweza kuenda kando na kuanza kufanya matengenezo. Mara nyingi katika kampuni nyingi, tunapofikia mwisho wa mwaka, wafanyakazi wengi kwenye kampuni wanafanya uchunguzi, hiyo ambayo tunaita katika Kifaransa inventaire. Wanatamani kutazama ni wapi ambako walifaulu, waliweza kupata faida gani katika mwaka, na hapo inawasaidia kuweza kujua katika mwaka unaokuja ni mambo gani ambayo yanahitajika kuweza kurekebishwa, yale ambayo hayakuendeka katika mwaka huu, ili mwaka kesho tuweze kurekebisha. Hii inafanyika katika kampuni nyingi, lakini katika hata maisha yetu ya kipekee yanahitajika. Mungu anatamani tuweze kuwa na muda ya kuweza kufanya matengenezo. Kila mmoja angeweza kutazama kabla tuweze kuingia katika mwaka mpya. Kila mmoja angeweza kutazama namna gani mwenendo wangu ulikuwa katika mwaka huu, namna gani nilitembea katika uhusiano wangu nyumbani pale na mke wangu na mume wangu na watoto wetu na majirani, namna gani niliishi katika maisha yangu ya uaminifu pamoja na Mungu, namna gani na ahadi mbalimbali ambazo niliweza kuzichukua, niliweza kuzitimiza katika mwaka huu. Na hapo utaweza kufanya matengenezo. Ninatamani kukuuliza swali, na hili swali unaweza kulijibu peke yako mahali pale ambako unakuwa, na nakuomba tafadhali usikose jibu kwa swali hili. Ni swali ambalo nakuuliza uwe binafsi, wala usilitolee yule anayekuwa pembeni yako. Ni swali lako binafsi. Swali ni hili: ikiwa Mungu anafunga kabisa mlango wa mwaka huu, anasema hakuna mtu yoyote atakayeingia katika mwaka mpya asiponiambia kwa nini anatamani kuona mwaka mpya. Kwa hivi Mungu akifunga mlango kabisa, Na nawaambia wakaaji wote wa dunia, nasema tangazo hili nalitoa kwa wakaaji wote wa dunia, kila mtu akuje mbele yangu aniambie kwa nini anatamani kuingia katika mwaka mpya. Sasa nakuuliza swali, utamjibu Mungu nini kwa swali hili? Utakapofika mbele ya Mungu, ni mfano tu ambao nakupatia. Utakapofika mbele ya Mungu anakuuliza, mwanangu, kwa nini unatamani kuingia katika mwaka mpya? Utamjibu nini? Kwa sababu najua kuna wengi ambao maisha yao katika mwaka huu wote ulikuwa maisha ya kujinajisi katika mambo ya uasherati. Kwa hivyo utamwambia Mungu kwamba natamani kuingia katika mwaka mpya ili niweze kusharatika tena na wale ambao sikufanikiwa kusharatika nao katika mwaka huu. Utamjibu Mungu nini? Kuna wengine ambao katika mwaka huu walifanya tu matendo ya uwaji, wengine walipana sumu na kuwatesa watu, wengine waliwakwaza watu kwa maneno mabaya, wengine mambo ya chuki walijenga wakapanda chuki katikati ya watu. Kwa hivi matendo maovu haya ambayo uliweza kuyatenda katika mwaka huu, Mungu akikuuliza nasema, mwanangu, natamani kuingia katika mwaka mpya, naomba uniambie unatamani kufanya nini katika mwaka unaokuja? Kwa nini unakusudia kuingia katika mwaka ule? Utamjibu nini Mungu? Unatamani kuingia tu katika mwaka mpya ili uendelee kunywa pombe? Mbona hata pombe mwaka huu ilitamani kukuua kabisa? Kila mara walikuwa wakikuogota kwenye mifereji, wanakuimbia, wanakuleta nyumbani, lakini haijatosha tu, bado ungali na nia uingie katika mwaka mpya na uendelee na ulevi. Na Mungu anakuuliza, mwanangu, unatamani kuingia katika mwaka mpya, lakini nieleze, katika mwaka mpya kwa nini unatamani kuingia? Kuna watu ambao walifuruga nyumba za watu, walifanya ukahaba na wakatenga nyumba za watu wengi, na sasa tena mwaka unapomalizika anatamani aingie katika mwaka mpya ili aende tena kuvunja nyumba za watu zaidi. Kuna watu ambao waliwatesa watu kwa kuwapatia sumu, waliwatesa watu kwa kuwaua watu, na wanatamani tena waweze kuingia katika mwaka mpya ili tabia hizi mbaya ambazo walikuwa nazo waendelee nazo katika mwaka mpya ambao unakuja mbele. Ndiyo maana mpendwa, Mungu anatamani kukuona unapokaa kabla mwaka umalizike na kuchukua mpango ya kufanya matengenezo na kusema, Bwana, inatosha, nimesharatika ya kutosha, nimekunywa pombe ya kutosha, nimesema uongo ya kutosha, nimeiba ya kutosha, nimeua ya kutosha, nimetenga nyumba za watu ya kutosha, nimefarakanisha ndoa za watu ya kutosha. Ninaomba mwaka huu nipatie neema, tabia hizi zote ziweze kubaki katika mwaka huu na niweze kuvuka katika mwaka mpya nitakapokuwa nimekuwa kiumbe kipya. Na Mungu atasema, haya mwanangu, unastahili kuingia katika mwaka mpya. Sio tu kuendelea kulundika maisha na siku za maisha wakati ambako maisha yetu haifalie kitu kabisa. Yesu alikuwa ametoa mfano mmoja, na ni mfano ule ambao tutaweza kuzungumzia sana katika kipindi ya siku ya leo. Katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 13. Luka 13 katika fungu lake ni la 6. Yesu alitoa mfano mmoja, anasema, akawaambia mfano huu: mtu mmoja alipanda mti katika shamba lake la mizabibu. Alikuja kutafuta matunda juu yake, lakini hakupata. Akamwambia mlimaji wa shamba lake, tazama, kwa miaka mitatu nimetafuta matunda juu ya mti huu, lakini sipati. Uukate kwa sababu unaharibu udongo bure. Akamjibu akasema, Bwana, uache tena mwaka huu, hata nitachimba udongo pembeni yake na kuweka kitu ama mboleo, huenda utazaa matunda. Kama unazaa matunda itakuwa vema, lakini kama hauzai matunda utakatwa kabisa. Utakatwa kabisa. Neno la Bwana. Yesu Kristo alipokuwa anatoa mfano huu, alikuwa anazungumza na watu wa kizazi chake, na wengi walikuwa ni Wayuda ambao Ijapokuwa njia zote ambazo Kristo aliweza kuzitumia kwa kuweza kuwakusanya hazikuwasaidia kuweza kuwabadilisha. Na ndiyo maana katika Biblia kuna shairi ambayo inasema, mara ngapi ye Israeli nilijaribu jaribu kuweza kukukusanya kama namna kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini haukutaka. Alifanya vyote, lakini alipotazama matendo yao yalikuwa yanaenda kinyume tu na mtazamo ambao Kristo alikuwa nayo kwa ajili ya taifa hili. Kwa hivi Yesu anapotoa mfano huu, anasema kuna mtu alikuwa na shamba lake la mizabibu, akapanda mti, na mwaka wa kwanza alikuja na tazama, hakupata matunda. Mwaka wa pili akakuja akatafuta matunda, hakupata matunda. Mwaka wa tatu akakuja akatafuta matunda, hakupata. Baadaye akasema, basi mti huu mbona unakula udongo bure? Mbona unakula nafasi bure? Basi si ukatwe. Wapendwa, natamani kukuambia kuishi kwetu ni neema. Mwaka huu umemalizika, kuna kitu ambacho Mungu alitarajia kukiona kwako. Na hii nimeamini tu ya kwamba Mungu hawezi kutupatia maisha bure, wala Mungu hawezi kukuongezea maisha ili tu uendelee kusharatika, kunywa pombe, kusema uongo, kuwaibia watu, kutenganisha nyumba za watu na kufanya anasa za ulimwengu. Sio katika makusudi ya Mungu kukuongezea maisha. Katika mtazamo huo, ili Mungu tu aendelee kukuongezea maisha, ili uendelee kufanya maovu mbele zake, kama Mungu ametuongezea maisha, Mungu ana sababu zake. Na ndio maana katika mfano huu inasemeka kwamba mwenyezi shamba alikuja mwaka wa kwanza akatafuta matunda, hakuipata. Anakuja mwaka wa pili akatafuta matunda, hakuupata. Anakuja mwaka wa tatu hakupata matunda, na akasema mti huu unakula nafasi bure. Natamani kukuuliza mpendwa, je, Mungu amepata matunda mikononi mwako mwaka huu? Ni matunda gani ambayo Mungu ameipata katika maisha yako mwaka huu? Mwaka jana je, ilikuwa vipi? Mwaka juzi ilikuwa je? Unajua kwamba mwaka huu kuna mambo ambayo Mungu alitarajia kuyaona kabisa. Na hivi mwaka unapomalizika, Mungu anaanza kukuchunguza, nasema huyu jamaa ambaye nilimpatia maisha, lakini mbona sipate kitu kwake? Mbona anachukua nafasi bure duniani? Wapendwa, kuna watu ambao ni uchungu kuyanena, lakini kuna watu ambao wanaishi bure duniani. Katika Kifaransa nasema wanakuwa inutile katika ulimwengu huu, hawana faida fulani. Maandiko matakatifu yanazungumza haya kwamba kuna watu ambao wanachukua nafasi bure katika ulimwengu huu kwa sababu matunda ambayo yanatoka kwao ni matunda mabaya yanayokatisha tamaa. Wengi wamekuwa chanzo cha kutenga kanisa nzima. Wengi wamekuwa chanzo ya kuujisha hata taifa lote. Wengi wamekuwa chanzo ya kupoteza maisha kwa maelfu na maelfu za watu. Unatamani uingie katika mwaka mpya, lakini Mungu anakuuliza swali, mwanangu, unatamani kuingia katika mwaka mpya ili utende nini? Na ikiwa tu utaingia katika mwaka mpya itakuwa ni neema tu, kwa sababu Kristo anasema basi tumuache tena, pengine katika mwaka huu atafanya matengenezo. Pengine mwaka kesho utakapokuja, ikiwa matunda hayakuonekana katika mwaka huu, pengine atafanya matengenezo na tutapata matunda mwaka kesho. Pengine kile ambacho Kristo alitarajia kukipata kwako mwaka huu, pengine hakukipata, na sasa mwaka umemalizika. Lakini Mungu anakuomba ufanye matengenezo ili matunda yaweze kuonekana katika maisha yako mwaka utakaokuja. Ukisoma kitabu cha Isaya, Nabii Isaya 38, utapata hapo habari za mtu mmoja ambaye anaitwa Mfalme Hezekia. Na Biblia inasema kwamba kwa siku zile, Biblia haitaji ilikuwa mwaka gani, ilikuwa siku gani, lakini tunaamini tu ya kwamba ilikuwa mwaka fulani na siku fulani, Mfalme Hezekia aliweza kupata ugonjwa. Na maandiko matakatifu inasema kwamba ugonjwa huu ulikuwa ugonjwa ambao ungeweza kumpelekea kwa kifo. Lakini pamoja na ugonjwa huu, wakati ambako nabii Mfalme Hezekia anapoendelea kuugua katika magonjwa, Mungu akatuma mjumbe, akatuma nabii Isaya kwenda ukamwambia Hezekia kwamba ugonjwa huu ambao anakuwa nao hatapona, atakufa, lakini Atengeneze mambo ya nyumbani mwake kwa sababu atakufa. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwa sababu utakufa. Katika shairi hili tunaenda kuona kwamba kufariki kwa Hezekia haikukuwa ndio tatizo kwa Mungu. Magonjwa ya Hezekia haikuwa ndio tatizo kwa Mungu. Lakini tatizo la Mungu ni kwamba Hezekia anaenda kufariki, lakini kuna mambo ambayo angeweza kuyafanyia matengenezo katika nyumba yake. Na ndiyo maana Mungu akatuma mjumbe akasema, mwambie mfalme Hezekia atakufa, lakini afanye matengenezo. Wapendwa, tunaposoma kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 9 katika fungu lake la 6 nasema kwamba walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Wapendwa, tutakufa. Hapa wanapotuma ujumbe kwa Hezekia hawamwambii atakufa lini, kisha siku ngapi, lakini ujumbe ni kwamba atakufa, afanye matengenezo. Na sisi pia kuishi katika maisha yetu, ikiwa tumemaliza mwaka huu ni neema tu, lakini tunajua ya kwamba kwa wakati wowote wote walio hai wanajua ya kwamba watafariki. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, mwaka umemalizika, lakini unatamani kuingia katika mwaka mpya. Fanya matengenezo, fanya matengenezo, fanya matengenezo, ili Mungu atakapokuja tena katika mwaka unaokuja, Mungu aweze kupata matunda kwako. Pengine tu pamoja na tabia mbaya ulizokuwa nazo katika mwaka huu, hata kama uliweza kuwaua watu, hata kama uliweza kuwasengenya watu, hata kama umekuwa mlevi kabisa kupitia kipimo, hata kama umekuwa mwizi wa kuiba zaka na sadaka ya Mungu, hata kama umekuwa mwizi wa kuwaibia watu wengine, lakini pamoja na hayo, kwa neema yake Mungu atakupatia neema ya kuingia katika mwaka mpya. Lakini kitu ambacho Mungu anatarajia kukiona kwako, anasema tutaweza kuweka mboleo, tutaweza kuweka mchanga, tutaweza kuweka tena maji. Huenda katika mwaka ule utatoa matunda, na Mungu atakushughulikia tena katika mwaka utakaokuja, ili pengine Mungu aweze kuona tena matunda utakayoyazaa. Mpendwa, na kuonya, fanya matengenezo. Amua tu kufanya matengenezo. Miongoni mwa ombi ya pekee utakayoyafanya ya kumaliza mwaka, fanya ombi ya matengenezo. Usiwe mnafiki, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumdanganya Mungu, na hakuna mtu ambaye anaweza kudanganya dhamiri yake. Dhamiri yako inajua kabisa vizuri sana ni wapi ambako ulijitenga na Mungu. Unajua vizuri. Unaweza hata kuchukua kalamu, unachukua karatasi, unaanza kuandika vyote ambavyo unatamani kuona vimetengemea katika maisha yako. Andika tu, andika. Unaweka vyote ambavyo unajua ya kwamba vilikutenga na Mungu katika mwaka huu. Andika, baadaye weka maombi maalum na kumwambia Yesu, Yesu, natamani tabia hizi zote zizikwe katika mwaka huu. Sitaki kabisa kuziona tena katika mwaka utakaokuja. Nipatie neema ya kuzaa matunda mema. Na hapo utakuwa umekutana na makusudi ya Mungu ya kukuacha kuwa hai katika mwaka ambao unakuja. Na kuomba kama ni nia yako, jiandae ili tuingie katika maombi. Tumuombe Mungu neema hii atuwezeshe kuweza kuchunguza maisha yetu na kuona vitu ambavyo havikuendeka katika mwaka huu, na tupatie nia ya kufanya matengenezo. Karibu kwa maombi.
Mbele yake Mwokozi wangu, je, nisimame maskini? Sina cha kumtumikia, cha kumpa sinacho. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo?
Baba wetu mtakatifu, na kushukuru tena kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Pamoja na mpendwa huu, tumejifunza ya kwamba unahitaji katika maisha yetu matengenezo yaweze kuonekana. Unatamani kutuona katika mwaka utakaokuja tuzae matunda mema. Kwa hivi tunakuomba utuwezeshe. Utuwezeshe kuweza kujichunguza, Kuchunguza maisha yetu na kutambua ni wapi ambako tulianguka na tukasimama tena. Bwana, tunakuomba msamaha wako ambao umeahidia kwa wote watakaojitambua, ukaturehemu na kutupatia maisha mpya katika mwaka mpya. Yote ya zamani katika mwaka hayo yaweze kuzikwa katika mwaka huu na tuweze kuingia katika mwaka mpya tutakapokuwa tumekuwa tena viumbe vipya mbele zako, malengo mapya, tabia mpya na nguvu mpya na juhudi mpya na mvuto mpya kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo.
Utasimama